Dhambi iliingia ulimwenguni na kwa njia ya Eva wa pili, yaani Bikira Maria, alizaliwa Yesu Kristo aliyetuinua tena na kututoa katika utumwa wa dhambi. Lakini ilikuwa ni lazima kwa Mungu kumwandaa Bikira Maria kama safina ama tabernakulo itakayombeba mwanaye wa pekee, na alimwandaa Bikira Maria kwa kumkinga na doa lolote la dhambi ya asili pamoja na dhambi zingine zote. Hiyo ndiyo mantiki ya adhimisho la siku ya leo, kwamba Mungu mwenyewe aliandaa makao ya mwanaye ili azaliwe mahala pasafi. Tungeweza kuwa tunajiuliza kwamba kama Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, je, kazi ya Kristo ya kukomboa ilimhusu na yeye pia? Kwa hakika kazi ya ukombozi pia ilimhusu Bikira Maria. Tunajifunza katika mafundisho ya imani yetu kwamba sisi tulikombolewa kwa sadaka ya Yesu Kristo msalabani, kwamba alijitoa sadaka ili sisi tuweze kukombolewa, redemption. Lakini Bikira Maria alikombolewa kwa neema tangulizi. Utasikia neno hilo katika sala ya utangulizi, neema tangulizi, by prevention, kwamba alikingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo kazi ya ukombozi pia ilimhusu na yeye. Sikukuu ya leo inatufundisha nini? Inatufundisha mambo mengi, lakini walau mawili tungeweza kuyatafakari na kuishi nayo. Kwanza, katika nafsi ya Bikira Maria tunaona kanisa. Mara nyingi ama mara zote Bikira Maria amekuwa ni picha ama kielelezo cha kanisa, kwamba kanisa linatazamiwa kuwa kama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, kwamba mwisho wa wakati kanisa linatazamiwa kuwa takatifu bila doa lolote la dhambi. Kwa hiyo kumbe kanisa liko bado kwenye mchakato wa kujitakatifuza, kwamba